Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, na hii ni Global TV. Sana Judges kwa muonekano wa nguo hizi ambazo wao wameamua ni vae kutoka kiwandani kwao. Hawa ni mabingwa kabisa wa kushona nguo waliopo jijini Arusha. Kuwapata kwenye mitandao ya kijamii, nenda Instagram andika Judges FP, unaweza ukaona aina tofauti tofauti ya nguo na ukaweka oda yako hapo. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ni mwendelezo wa kufuatilia kesi zilizokuwa zinamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Hapa tulipo ni mkoani Kilimanjaro katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi na sio Arusha kama ambavyo tumekuwa tukizoea. Arusha Lengai Ole Sabaya alikuwa na kesi mbili za uhujumu uchumi ambazo moja ilifungwa miaka 30 akakata rufaa akawa ameshinda, na ya pili hukumu yake imetoka wiki mbili zilizopita nayo pia akawa ameshinda, ambayo pia nayo ilikuwa ni ya uhujumu uchumi ambayo alikuwa akituhumiwa kuchukua milioni 90 za mfanyabiashara anaitwa Francis Mbosso, huku akimtishia kwamba asimfungulie kesi hujumu uchumi ampe fedha hizo, zikatafsiriwa kama rushwa, lakini mahakama ikamkuta hana hatia pamoja na wenzake. Sasa kesi kama ile ile inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi hapa Moshi. Na katika kesi hii ambayo anashtakiwa nayo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wanne yuko nao akiwemo Sylvester Nyegu, Nathan Msuya, Antero Boniface pamoja na John Odemba. Na katika kesi hii ni kesi nambari 3 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022. Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa wanne wanashtakiwa na makosa tofauti tofauti, lakini msingi wa kosa lao ni kwamba walijipatia kiasi cha fedha milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara anafahamika kwa jina la Alex Elibariki Swai. Na inaelezwa kwamba Lengai Ole Sabaya aliwahi kumkamata huyo Elibariki Swai na kumtishia kwamba anakwepa kodi ili asifunguliwe kesi ya uhujumu uchumi ampatie kiasi cha fedha milioni 30. Kesi hii ilikuja hapa tarehe 1 ya mwezi wa 6 kwa ajili ya kutajwa kwa mara ya kwanza, huku upande wa jamhuri ukieleza kwamba ushahidi na upelelezi ulikuwa umekamilika. Wakaomba siku ambapo mahakama itakuja kuanza kusikiliza PH kwa maana primary hearing, yani kuanza kusikiliza maelezo au hoja za awali za shauri hili. Mahakama ikairisha shauri hilo hadi siku ya tarehe 7 mwezi wa 6. Na kesi hiyo ilipokuja hapa tarehe 7 ya mwezi wa 6, upande wa jamhuri pia ukaeleza kwamba bado upelelezi haujakamilika, wakaomba wapewe wiki mbili zaidi kwa ajili ya kukamilisha uchunguzi, lakini pia kuomba kibali kutoka kwa mwendesha mashtaka wa serikali NDPP ili kuipa mamlaka mahakama hii ya hakimu mkazi kusikiliza shauri hili. Baada ya hapo mahakama iliridhia ombi hilo na kutoa tarehe ya leo ambayo ni tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Tunatarajia kama mambo yataenda kama ambavyo upande wa mashtaka waliomba, kutakuwa kuna kibali cha DPP cha kuruhusu kesi hii isikilizwe hapa, lakini pia huenda upande wa jamhuri ukaeleza kwamba uchunguzi umekamilika na hivyo maelezo ya awali au hoja za awali kuhusiana na shauri hili kwa siku ya leo mahakamani hapa zikasikika. Endelea kufuatilia Global TV. Tayari watuhumiwa wote wameshuka kutoka katika gari maalum ambalo linawatoa kutoka katika gereza la Karanga hapa Moshi, ambapo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa wanne wapo hivi sasa hapa kwa ajili tu ya kufuatilia shauri hili ambalo lipo mahakamani. Endelea kufuatilia Global TV. Mimi ni mwandishi msomi, nyuma ya kamera ni Riziki Makoi kutokea Moshi. Tupo hapa kwa jambo moja tu la kuletea taarifa hii. Kwaheri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.